Wa msalaba aliyeko upande wetu ni mkuu sana, ni mwenye nguvu, mfalme wa ushujaa, mwamba wa kale, shujaa wa msalaba.
Oh, ametuumba,
Ametuumba sisi kwa mfano wake,
ametuweka tuite, hatupo kwa hasara,
ametuweka tuitende kazi yake. Hatupo kwa hasara, tupo kwa faida.
bali tupo kwa faida. Ndiyo maana
Ndiyo maana anatupigania.
Yesu ametuumba,
Nani? Ametuumba sisi kwa mfano wake,
tena ametuweka
ametuweka tuitende kazi yake.
tuite, hatupo,
Hatupo kwa hasara, tupo kwa faida.
tupo kwa faida. Ndiyo maana
Ndiyo maana anatupigania Bwana.
Yeye ni chanzo cha mimi kuwepo Bwana, tena ni chanzo cha wewe kuwepo. Haupo kwa hasara, upo kwa faida. Ndiyo maana yuko upande wako Bwana. Yeye ni chanzo cha mimi kuwepo Bwana, tena ni chanzo cha wewe kuwepo. Hatupo kwa hasara, tupo kwa faida. Ndiyo maana anatutetea Yesu. Usijidharau ukajikatia tamaa nduguwe, usijidharau, usijidharau, haupo kwa hasara, upo kwa faida. Ndiyo maana anatupigania Yesu. Usijitazame kama vile wanadamu wakutazamavyo, bali jitazame kama vile Yesu anavyokutazama. Haupo kwa hasara, upo kwa faida. Ndiyo maana anatupigania Yesu.
Kuna mambo unaweza fanya yakakuondolea ujasiri wa kumsogelea Mungu maishani mwako. Haupo kwa hasara, ndio maana kakuacha mzima, ndio maana anakupigania Bwana. Usitazame njia uliyoipitia kwanza, litazame lengo la Mungu aliloweka kwako. Haupo kwa hasara, upo kwa faida. Ndio maana anakutetea Bwana. Kumbuka